General insurance product, all general insurance excluding. So we do provide all kind of general insurance, including public liability, and all other general insurance products. So on behalf of Meticulous Insurance Company, we would like to extend our appreciation to the team that organized in season 2 for this event. And we'd like to appreciate the fact that we have taken all this group of stakeholders that have all common goals toward the sustainable environment, but also look at the natural heritage that provides sustainable tourism. So we'd like to reaffirm our commitment towards supporting this initiative, and we confirm our support toward the next phase for the next event that will come to. We'll appreciate your commitment for come together, and we appreciate the good work you have done. Thank you so much.
Asante sana Meticulous Insurance. Jamani, bima zote kasoro ya afya. Kuna wenzetu tuna vikao huko nyuma, sauti zenu kidogo zinatuletea tashwishwi, kwa hiyo tupunguze tafadhali. Anavyozungumza mtu hapa mbele wote tusikize. Kama una jambo lako unaweza kwenda nje kidogo ili tuweze kuwa tuwe makini kusikiliza wanaozungumza hapa mbele. Mdau wetu anayefuata ni hapa tulipo. Hapa ametupa hifadhi eh? Lakini sio ya taifa. Karibu sana mwakilishi kutoka King Jada Hotel. Mmejiongeza, mngekuwa mnywi chai bila makofi hapa. Karibu Faza House.
Asante sana. Ndugu viongozi wa serikali, wageni waalikwa, waandishi wa habari, kwa majina naitwa Andrew Adam. Ni Director wa Sales and Marketing wa King Jada Hotel. Kwa niaba ya management, wafanyakazi wa King Jada Hotel, tuna furaha na heshima kwa kuwa wenyeji wa waandishi wa habari wa mradi wa Guardian of the Peak Season 2. Tunajivunia kwa kuwa sehemu ya mradi huu muhimu unaolenga uhifadhi wa mazingira, uwekezaji wa vijana, ushirikiano wa kimataifa hususan katika kulinda na kutangaza mlima Kilimanjaro. King Jada Hoteli tuna imani kuwa ukarimu hauishii tu kwenye huduma za malazi, bali pia kushiriki na kuunga mkono mradi yenye maono makubwa na manufaa kwa taifa. Mradi wa Guardian of the Peak Season 2 unalenga moja kwa moja kwa dira yetu ya kuunga mkono jitihada za kitaifa na kimataifa katika kulinda rasilimali zetu asili na kuziwasilisha kwa dunia kwa njia endelevu. Tunafurahi sana kuwaona hapa viongozi kutoka taasisi za serikali, sekta binafsi, mashirika ya kimazingira, utalii, wadau wa kimataifa pamoja na waandishi wa habari. Uwepo wenu unaonyesha ushirikiano, dhamira ya pamoja na kulinda mazingira, kukuza utalii wa Tanzania na kuwapa vijana fursa ya kushiriki katika maendeleo ya taifa letu. Kama mwenyeji wa tukio hili la King Jada Hotel, tumejitahidi kutoa mazingira bora, tulivu na ya kitaalum kwa ajili ya majadiliano, ushirikiano na mawasiliano. Tunaamini kuwa mkutano wa leo utakuwa chachu ya mafanikio makubwa ya Guardians of the Peak Season 2. Kwa mara nyingine tena, karibuni sana King Jada Hotel. Tunawatakia mkutano mwema wa mafanikio mema katika safari hii muhimu ya kulinda mazingira ya Tanzania. Mwisho niwakaribishe sana na asanteni sana.
Asante sana kutoka King Jada Hotel. Skyward Airlines, karibuni sana. Baba mwenye nyumba mlimpigia makofi. Wanakuja watu wa ndege, mmenuna.
Ladies and gentlemen, distinguished guests, all protocol observed, good morning. Mtaniruhusu sana, nilikuwa nafikiri najua Kiswahili lakini nimepata wenyeji. You'll excuse me, nitachanganya ndimi hapa na pale, hopefully tutaelewana. Asante. So I'll start by perhaps letting you know why Skyward Airlines is in the room today. So standing here beneath the Kilimanjaro, at Skyward Airlines, we are reminded why we do what we do. Of course, bringing people to extraordinary places like here in Dar es Salaam. But with privilege also comes responsibility. And our responsibility is to make sure that these places remain extraordinary. Kilimanjaro remains extraordinary for the now generation and the future generation. So when Guardians of the Peak asked us to be one of the sponsors, or rather an exclusive airline partner for this campaign, we did not just see a sponsorship, but we saw a calling to embrace clean energy, protect tomorrow, because this is important to us. So what we've accomplished with this campaign together has been remarkable. Of course, we came here also to benchmark with the likes of Zara, who are big on environmental sustainability, and other like-minded institutions or sectors that are big on giving back to the community and the noble cause of sustenance. So Skyward Airlines flies to Dar es Salaam all the days of the week, but for Tuesday, and we'd like to come here to get your support in terms of bringing nations, environmental enthusiasts into the climbing Kilimanjaro and, of course, visiting the extraordinary other places here in this country. And therefore, this is to say that when you're thinking, Zara, when you're thinking about group travel or mountaineering to Kilimanjaro and you have guests from Kenya, please call us at Skyward Airlines. We'll be able to get you those numbers to come to, of course, and climb Kilimanjaro. But also, there are other amazing destinations in Kenya when you're thinking about going to the gold mines in Migori, visiting the coastlines of Kenya, and of course, the capital of Africa, Nairobi. Please think of Skyward Airlines to get you there. Ladies and gentlemen, thank you so much for the opportunity.
Ndio ulisema utachanganya eh? Au mimi ndio nimechanganyikiwa? Jirani, michezo. Na sasa wa mwisho lakini si muhimu, nikaribishe mwakilishi kutoka DigiFarm. Wapo eh? DigiFarm? Tutaikutana nayo kwenye Instagram page. Asanteni sana wadau na wadhamini wa Guardian of the Peak Season 2. Tunathamini sana mchango wenu na majitoleo yenu katika safari hii ambayo ya kuianza hivi karibuni. Kuna surprise. Unajua ukifanya jambo na wanachuo bwana, lazima utegemee vitu extra. Wakasema kwamba bwana, sisi hatujui tu kutengeneza video, tuna talent za kuchora. Kwa hiyo tupate muda mchache wa kuweza kushuhudia talent ya kijana barobaro. Daniel, yuko wapi? Aha. Karibu sana. Unaenda kuchukua vifaa?
Good morning, ladies and gentlemen. I didn't hear it. Good morning, ladies and gentlemen. Actually, I'm Kretas Kennedy from the University of Dar es Salaam, pursuing Bachelor of Science in Applied Zoology, rooted in medical parasitology research.
So, regardless of being an academician or a student, I'm also a visual artist. I'm an artist. So I received, when I came across the poster that we will be having Mr. Gervas, yes, PhD. Unfortunately, he wasn't able to join us. And Mr. Kahama, yes, and two great leaders or two great souls, Mr. Ram and Miss Elizabeth. I decided to take my time to prepare a nice artwork for these two, I mean these four leaders actually. Every single portrait, every single artwork do carries a story, but some do carry a legacy that deserve to be told. And I decided to take that opportunity to show a little talent that I have. So with all due respect, I would like to welcome Mr. Ram to open these.
Sasa hapo Mr. Emmanuel utamwakilisha daktari. Wow. Yule si wewe au macho yangu? Oh, wow. Nice. Mbona hizo wow mnazitoa kimya kimya kama zinaishia shingoni? Okay.
Well, I believe we have different kind of people here. We have parents, we have uncles, brothers and sisters. Actually, I'm a science student, but as far as I found myself as an artist, I didn't leave it behind. I embraced it. So having education is not the only chance to succeed. So you need to embrace every single thing you have, be it art, be it sports, whatever, singing, piano, music, whatever you have, embrace it.
Nice. Mpaka nimetamani nirudi chuo. Namwona Rama pale. Sio tungeanza na wewe? Sasa hapo sio mtanyang'anyana, utachukua wewe ama Eliza? Mrembo. Karibuni mje mpokee wote alafu mtajuana. Ugomvi wa ndugu sisi hatutaki kuingilia. Yeah, wapiga picha, naomba tupate picha nzuri sana hapo. Naonea wivu huku na wahurumia. Thank you. Wapiga picha mkiwa tayari, please tuambieni. Nice. Makofi kama yanakuja yanakataa. Asanteni sana. Kwa hiyo Eliza, tunafanyaje? Elizabeth, who's going to take a picture between you and Rama? Ah, ugomvi umeisha. Wanasema bas. Sawa sawa. Emmanuel, karibu sana. Ukimwakilisha daktari. Hiyo ugomvi ifikishe tu salamu, na hatuna mashaka ita ni wewe. Karibu sana. Nice. Hiyo sasa unaenda kuweka nyumbani, ofisini?
Hii itaenda ofisi ya nyumbani. Maanake Na ofisi ya ofisi na nyumbani, hapo kuna ofisi ya nyumbani, kwa hiyo itakuwa pale. Lakini nitaka niseme tu kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa huyu kijana ambao sio tu ni scientist lakini pia ni artist. To be multi-talented is a unique blessing. Kwa hiyo keep it up. Ni nzuri maisha yako. Nilipokuwa namaliza degree yangu ya kwanza, nilikuwa na profesa mmoja US alisema, alinipa usia akasema, "Joseph, in life know everything about something, but something about everything." Na you're living that. Kwa hiyo endelea kufanya hivyo, lakini niwe mwepesi tu kusema hivi pia. Naomba umwone Judith ambayo yuko pale, lakini pia na Husna. Wewe hatuwezi tukuache hivi hivi. Wewe lazima tutakupeleka China. Aidha katika hizi semina au katika scholarship, tutaona uwezekano wa kufanya hivi, lakini pia ili uendeleze hii, maana China, apart from being a world leader in science, is also great in art. Wanachora sana. Kwa hiyo ukimix hivi ni vizuri. Haya, shukrani.
Asante sana Mr. Joseph. Nimefurahi sana maneno yako ya mwishoni, maana usingesema nikataka kusema ama tuende naye Kilimanjaro ama inakuwa Rama bwana. Rama na Eliza, I hope you will take him to Kilimanjaro. Oh wow. Asante sana. Kileleni umefika bila kutengeneza video bwana. Hongera. Zara, karibu sana.
Basi naye tutamfikisha kileleni kama kawaida.
Asante sana.
Apologies, I almost had forgotten something. Actually, I was one among the contestants for the Uni Challenge, but unfortunately, I couldn't be able to get it top 20. I mean, top 20 or top 10, but I didn't took it personal. When you take a look behind these pictures, I did it as a representative to all the Uni Challenge participants. So I wrote a gift from Guardian of the Peak Season 2 Uni Challenge participants and the date of today when it was represented.
Safi sana. Sasa nimeelewa kwa nini kuambia kwamba mmewaweka kwenye ile database. Yeye aliona huku nimekosa, ngoja nitafute fursa nyingine. Wanasema mkono ushindi lazima. Sawa sawa. Wanasema kwamba huwezi kwenda mahala bila kujua ramani. Na mchora ramani wetu kwenye Guardian of the Peak Season 2 ni Rama na wadau wetu, lakini Rama ndo mtu ambaye tunamwangalia sana. Na sasa pole sana bwana, leo wewe ndo mwenye shughuli. Kwa hiyo sasa nimkaribishe Rama ili aweze kutupa ramani, mwelekeo na shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika. Usikute wengine wameshaanza kuwaza ama tutatumia miezi miwili au mitatu kupanda, inakuwaje na nini. Kwa hiyo Rama, karibu sana uweze kutuambia what should we expect kwenye safari yetu ya Guardian of the Peak Season 2.
Asante, nashukuru sana, nimekuwa excited kidogo kutokana na surprise ambayo imetokea hapa. Matunda yameanza kuonekana kwa kile kitu ambacho tumekifikiria tangu mwanzo. Niende haraka haraka. Kabla sijaenda kuzungumzia safari ambayo tutaanza nayo tarehe 20 mpaka 31 Januari ya kupanda mlima Kilimanjaro, hili ni muhimu sana ambalo nataka nilizungumzie hapa. Katika listi ya wanafunzi 42 ambao wameshiriki kwenye Uni Challenge, Hawa wanafunzi tutawagawa kwenye magrupu manne na kila grupu litabuni mradi wao wa uhifadhi wa mazingira na utalii, na kila kundi litatengeneza bajeti yao ya mradi huo ambao wanafikiria kuweza kuufanya. Tutakapofika siku ya uzinduzi, wanafunzi hawa kila grupu watatoa mwakilishi kwa ajili kupresent mradi wao ambao wanategemea. Kwa hiyo watakapo represent mradi wao ambao watakaotegemea kuufanya, na kwenye premiere tutafanya fundraising kwa ajili ya kupata fund ya kuweza kuwawezesha hawa wanafunzi ambao wamebuni miradi yao kwa ajili ya kuhakikisha wanaenda kwa uhifadhi na utalii. Sasa niende kwenye zoezi zima la Kilimanjaro Expedition. Imekuwaje leo? Zoezi kwa katika siku 10 mpaka 11, tutaanza tarehe 20 mpaka tutachukua siku 2 kwa ajili ya kufanya ground, zoezi la upandaji wa miti kwenye maeneo ambayo yamezunguka mlima Kilimanjaro, kama kwenye shule mbalimbali ambazo zimezunguka mlima Kilimanjaro tutapanda miti, na siku ya pili tutaitumia kwa ajili ya kusambaza elimu kuhusiana na matumizi ya nishati safi kwenye mlima Kilimanjaro kwa wakazi ambao wanaishi maeneo ambayo yamezunguka mlima Kilimanjaro. Siku ya tatu ambayo itakuwa ni tarehe 23 ndio tutaanza safari ya kupanda mlima. Kwa hiyo safari ya kupanda mlima mpaka kileleni na kushuka tutatumia siku 6. Tutatumia siku 6, na tukishashuka tutakuwa na zoezi la kupokea vyeti wale watu ambao tumeweza kupanda nao mlima, lakini this time itakuwa vyeti vitatoka, vyeti vya kwanza vitatoka kwa upande wa TANAPA kama utaratibu kwa wale ambao watafika kuanzia Geomass Point mpaka Uhuru Peak. Lakini kwa sisi Guardians of the tutatoa certificate hata kama umefika Mandara, kupa certificate kwa sababu umeweza kuonyesha juhudi na mchango kwenye project hii. Kwa hiyo huo ndio mchakato mzima ambao tutakuwa nao tarehe 30 na 31, basi tutakuwa tunajiandaa kurudi kwenye maeneo yetu. Tukisharudi tutajiandaa sasa na swala zima la uzinduzi ambao utafanyika mwezi Mei 2026 pale the Superdome. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia social media accounts za Guardians of the Peak. The good thing now we have a website. Kwa hiyo kama utahitaji information zaidi, details zaidi, tuna website ambayo unaweza ukatembelea kwenye website yetu na kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na Guardians of the Peak. Ukiangalia website yetu unaweza ukaona au ukafikiri kwamba huu mradi ulianza pengine miaka 10 iliyopita, lakini ni mradi ambao ulianza mwaka 2024 tu. Sasa hivi tunaenda msimu wa pili. Tumejikuta tuna matukio mengi kiasi kwamba mpaka wenyewe kwenye timu ya Guardians of the Peak tunachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa upande wa university student tunaamini pia tutapata timu ya watu ambao tutafanya nao kazi moja kwa moja. Naomba nimalize hapo, nirudi kwa Imani, nikukabidhi kipaza. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo kwa wale wenye malengo ya kupanda mlima kwenye Guardian of the Peak Season 2 kama mimi, tumeshapata ratiba, tuanze kuaga familia, wapenzi, wanavyuo tunajua wanafunzi wenzetu Maquiz quiz, matest na nini, ili tuweze kuwa na safari ambayo ni smooth. Kwa sasa tunaelekea mwishoni na nafahamu waandishi wa habari labda mna maswali ya ziada kwa wazungumzaji wetu, licha ya kwamba karibia kila mdau hata Guardian of the Peak wenyewe wameshaelezea dhima ya Guardian of the Peak Season 2. Kwa hiyo kama mna maswali ya ziada ama extra questions, tunawakaribisha sana tuweze kufanya session hiyo kwa dakika chache. Na kama hakuna, mniambie heri tusonge mbele. Mna maswali waandishi wa habari? Hakuna. Naam, karibu.
Nilikuwa na swali kwa mtu wa TANAPA, ameeleza kwamba ile projects za kutengeneza cable cars zimeanza. Sasa nataka nijue mpaka sasa kuna cable cars ngapi, na wakati inaanzishwa hiyo kitu kuna wadau wa utalii walisita kwamba inaweza kuharibu mazingira ya mlima Kilimanjaro. Sasa sijui situation ikoje. Na kwa Bwana Ram, swali langu ni kwamba hii mnaita season 2, sijui mnatarajia kuwa na seasons ngapi jumla? Alafu pia wanafunzi wanaoshiriki wanatoka vyuo vipi na criteria ya kuwapiki ikoje? Na ili zoezi vile vile lina nia ya kuwavutia watalii kutoka soko la China. Je, mpaka sasa kama mna data ni watalii wangapi kwa mwaka kutoka China wanapanda mlima Kilimanjaro? Na baada ya hii zoezi mnategemea kuwaongeza kufikia kiasi gani?
Asante sana. Kuna mwandishi mwingine? Karibu. Hapa Eliza. Here. Thank you.
Asante. Mimi nilikuwa natoa kama ushauri, mimi kama mwandishi naitwa Beyeza kutoka Kipepeo Media na Radio Sibuka 94.5. Wazungumzaji waliozungumza wamezungumzia hapo kwenye podium, na sisi waandishi wa habari maiki za kunasa sauti ziko huku. Sasa sijui mtakuja baadaye kutoa brief ili tuchukue video zenye sauti au tunafanyaje? Asante.
Pole sana, lakini nadhani mlitakiwa mseme kwamba mnahitaji kuhamisha microphones, tungezihamisha, lakini baada ya this session unaweza kumfuata mtu yoyote ambaye unahitaji ufafanuzi zaidi kutoka kwake, unaweza ukafanya naye exclusive interview. Yeah. Naomba nipeleke, hakuna swali jingine? Okay, karibu TANAPA kwa majibu.
Nashukuru kwa ndugu muuliza swali, mwandishi wa habari ameuliza swali zuri. Tuko kwenye hatua za mwisho na mdau ambaye amepewa kazi ya kufanya hiyo cable car. Tupo kwenye hatua za mwisho na tupo kwenye mazungumzo ili hilo zoezi liweze kuendelea. Lakini kuhusu uharibifu wa mazingira ambao ulikuwa unautilia shaka, tunafanya kitu inaitwa EIA, Environmental Impact Assessment, kuangalia kwamba itakapokuwepo hiyo cable car kwamba itaharibu mazingira kiasi gani. Kwa hiyo zimefanyika tafiti mbalimbali kwa ajili ya kuona kwamba mazingira hayataharibika. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba hilo zoezi linaendelea na punde hiyo product ya utalii itakuwa hewani. Nakushukuru.
Asante sana, karibu Rama.
Asante sana, nashukuru kwa maswali ambayo nimeyapokea. Maswali yalikuwa ni mawili. Swali la kwanza, tutakuwa na season ngapi? Huu ni mradi endelevu. Kwa sasa ni mradi wa miaka 10, lakini ni mradi endelevu Kwa hiyo kama leo tuna season ya pili, basi tutakuwa tuna season ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba mpaka ya 10. Lakini lengo kubwa, kila season ambayo tutakuja nayo tunaangalia changamoto ya kimazingira ambayo inaikuta hiyo sehemu, na sisi ndo tunaenda kuifanyia kazi. Na swali la pili, vigezo gani ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kupata university student na vyuo gani ambavyo tunadili navyo? Sisi tunadili na vyuo vyote nchini Tanzania pasi na kuchagua chuo kipi. Na vigezo ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kupata wanafunzi ni hii platform ambayo tumeianzisha ya Uni Challenge. Platform ya Uni Challenge inawapa opportunity wanafunzi kwa kuweza kusubmit idea zao, mawazo yao na jinsi gani wanaweza kuwa sehemu ya uhamasishaji mkubwa wa mazingira na utalii kupitia mradi wa Guardians of the Peak. Kwa hiyo kwenye hii Uni Challenge kuna vigezo ambavyo tunaviweka na tuna share kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kila mwanafunzi wa chuo anaweza kuviona vile vigezo na kuona kwamba anastahili kuweza kushiriki. Na ndio maana leo hii tuna wanafunzi wa vyuo ambao wanaweza kushiriki, na kila mwanafunzi unamwona yuko na moyo safi mkunjufu, kwa sababu anajua kile alichokifanya alistahili kukifanya na alikifanya kwa weledi wake na alikifanya kwa moyo. Na hawa wote ambao tuliokuwa nao na wanaishi kama sehemu ya familia moja. Niwaibie siri, hao wana group lao la WhatsApp, wanajua wenyewe wanachokiongea huko, lakini tuna Beckham Daniel ambaye ni mwakilishi wa wanafunzi wote Tanzania. Yeye ndo anakuja kutufikishia sisi mawazo yao, wanawaza nini, wanafikiria nini, wanahitaji nini. Kwa hiyo ina maana niseme tu kwa ufupi, wao ni msaada mkubwa sana kwetu. Kuna mawazo mengine yamekuja kupitia wao katika kuboresha huu mradi wa Guardians of the Peak. Natumai nitakuwa nimeajibu maswali vizuri. Asante.
Asante sana Rama. Waandishi wa habari, kama mtakuwa na maswali ya ziada na mngependa kufanya interview za kipekee na wazungumzaji wetu ama wadau wetu, mnakaribishwa sana baada ya session yetu hii. Lakini kwa sasa niwashukuru sana waandishi wa habari, wanachuo na wadau wetu na kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye press conference yetu ya kuanza rasmi safari ya Guardian of the Peak Season 2. Asanteni sana, tunathamini muda wenu. Asanteni kwa majitoleo yenu, kwa mawazo yenu na kwa ushirikiano wenu. Moderator wenu naitwa Imani Henrik, mimi ni mwandishi wa habari, nafanya kazi na Deutsche Welle na Crown Media, na karibuni sana. Naamini tutakuwa pamoja kwenye safari yetu ya kupanda mlima Kilimanjaro tukibeba ajenda ya utunzaji wa mazingira. Kwa kumalizia, tunaomba tufanye zoezi la picha za pamoja, tukianza picha ya kwanza ya meza kuu peke yao. Baada ya hapo itakuwa meza kuu na washindi kutoka vyuo mbalimbali, alafu meza kuu na wadau wetu sponsors wote. Tutaanza na hizo picha tatu kwanza. Waandishi wa habari, tupige picha wapi? Msije mkasema tena walikaa upande huo zikatoka nyeusi. Wasimame wapi? Hapa hapa walipokaa. Waandishi siwasikii. Hapa hapa eh? Hapa mbele. Okay. Kwa heshima na taadhima naomba meza kuu tusogee hapa mbele. Tupange viti eh? Okay.
Tunaomba mkae waheshimiwa. Karibuni. Nice. Tuko vizuri eh? Mbona mtabasamu meza kuu? Washindi watatabasamu kweli? Nice. Okay, washindi kutoka vyuo mbalimbali karibuni sana. Si wanasema vijana damu ndio inachemka. Mbona ndo wanakuja taratibu? Nimependa umekuja na cheti chako, natamani wengine wangeiga. Safi sana. Diana, cheti chako kiko wapi? Umekisahau? Okay. Haya. Sio vyeti tungenyanyua juu vionekane. Ehe, safi. Tabasamu ni muhimu. Nice. Asante sana. Wadau wetu karibuni sana. Wadhamini wetu Red Gold, Skyward, Skyward Airlines, King Jada. Karibuni, karibuni wote. Meticulous Insurance. Karibu, karibu, karibu. Kuna mdau amechelewa kidogo. Karibu. Sawa. Timu ya Guardian of the Peak, karibuni, kiongozwa na Rama na Elizabeth. Sogeni kule kwenye mwanga jamani, picha ni mwanga. Nataka editor aanze kutafuta filter, mseme mbona umenikoleza naonekana na mafuta mengi. Nice. Sawa? Kama mnavyofahamu mradi huu ni kwa ushirikiano wa Tanzania. Na sasa naomba watu kutoka Jamhuri ya watu wa China, karibuni sana. Elizabeth, sio utanisaidia kuongea Kichina ili waelewe? Na asante sana. Kama alivyosema Elizabeth. Okay. Sawa? Tayari? Done. Kratos, naomba uje hapa upate, hii ni picha ya upendeleo. Njoo upate picha na meza kuu pamoja na picha zako ulizochora hapa. Nice. This one. Yes, peke yako.
Asanteni sana na hapo tumehitimisha zoezi letu. Rama, una neno la kusema kabla tujaaga?
Sina maneno mengi ya kuzungumza. Kubwa zaidi nawashukuru sana waandishi wa habari, wadau, kwa wote ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria siku ya leo kwenye mkutano wetu na wanahabari wa Guardians of the Peak Season 2. Tunawashukuru sana. Hatuna kubwa la kuambia, ila tunasema kwa wale ambao wanahitaji kujumuika na sisi kwenye safari yetu ya Kilimanjaro, bado tunapokea watu na gharama zake ni 1,550,000 kwa Mtanzania, lakini kwa raia wa kigeni ni dola 1,560. Kwa hiyo karibishwa, usiogope. Mlima Kilimanjaro unapandika vizuri bila shida.
Rama, kabla hujaondoka kuna zawadi pale. Naona kama hiyo ratiba tumeskip.
Kuna surprise zilikuwa zimetokea hapa zimetuvuruga kweli. Naomba hizi zawadi ziweze kutolewa. Dada yetu pale pitisha parcel moja moja kwa viongozi wetu hapa.
Kwa meza. Okay.
Naomba hilo nikuachie jukumu la kuliendeleza.
La kufanya nini? Unataka kunipa lawama eh? Okay. Madam, naomba box moja moja kwa meza kuu. Na sijui yako mangapi, nisije nikaita watu hapa kikaniramba. Yako 15. Thank you so much. Sawa. 5 meza kuu, 5 washindi wa nani mtanigawia, na matano nani wadau wetu. Safi sana. Wapiga picha naomba msiniangushe. Okay. Wanafunzi washindi wote watano. Changamkeni basi. Tapanda mlima kweli taratibu. Halafu wadau wetu King Jada, nianze na baba mwenye nyumba. King Jada, karibu. Skyward Airlines, sije nikashindwa kufly easy nisipowataja. Digifarm? Digifarm? TANAPA tayari. Meticulous General Insurance. Yamebaki? Naomba nimpe upendeleo Elizabeth na Rama kwa yale mawili. Mkaonja mwendo kasi bwana. Mimi nimejitolea. Asante sana. Tupate picha basi wote tuliopata zawadi kutoka Red Gold, tupate picha ya pamoja. Karibuni. Tunyanyue mambo ya brand. Zara uko vizuri. Tubinue hivi kidogo. Eliza uko wapi? My mkalimani, my translator. Nice.
Tumepata picha. Asanteni sana. Sisi, thank you so much. Jamani, meza kuu nimeambiwa waandishi wa habari wana maswali, exclusive interview na ninyi hapo nje. Kwa hiyo mkitoka, kaka unaitwa nani? Ni hapa ndani tena, tumebadili location. Okay, pale kwenye zile banners wanahitaji kufanya interview na ninyi. Kwa hiyo karibuni sana.